Sukari ni sukari, kile kinabadilisha ni sugar dish.
Mm.
Kwa hivyo tuliamua, mimi nikiwa mke wake, hata kukuje mwanaume ambaye ananitamani, ile sukari ananipromise anataka kunipe iko kwa Munene.
Eh, eh, eh. Ehe. Kwa Munene.
Kitu ingine ningetaka kusema juu ya huyu bwana yangu ameketi hapa. Anytime Munene, let's say for example he's tempted by a woman, he always comes and tells me.
Ah?
Na mimi mahali tumefikishana na yeye akiniambia, he knows I cannot misbehave with that information. Why? He has trusted me to protect him against this woman. So how do I behave? I befriend this woman. Yeah, that's what I do.
Ah, eh.
Nataka kujua hii kiini ya kuvutavutwa na waume wengine ni nini? Unakuta ya kwamba huyu mtu ako wounded. Na nimesaidia watu wengi sana. They are targeting pastor. Kumbe Mungu alikuwa amewaleta tuwapatie msaada.
Aha.
Ah.
Are you getting that?
So anamtongoza yeye
Aha.
Yes, sisi hatuna siri.
na yeye anakuja anakuambia nimetongozwa.
Ehe.
Yes, na mimi nikitongozwa.
Hatuna siri ya kutongozwa kwetu. Ehe.
Hatuna siri. Na mimi nikitongozwa na mtu, namwambia haya, unajua nini?
Eh. Ehe.
Nimejua leo niko market.
Ehe.
Hey, nini? Wewe, nilikutana na jamaa.
Ehe.
Tukiwa nimeenda shopping, akaniambia hivi na hivi, na mimi nikamwambia hivi na hivi.
Ehe. Ehe.
Ameanza kunisumbua. Si umshughulikie.
Mhm. Ehe.
Alafu
Na yeye kama mtu ananisumbua nasikia, anampiga anamwambia, how are you? Pastor Susan is not around. Would you kindly give me her information? I'm the husband.
Ehe.
Unakuta hiyo kitu tu imekufa kabisa, hata waipiga hiyo simu tena.
Inaisha kabisa. Eh.
so hiyo inatokea?
Alafu ukinifuata tena
Eh.
Ehe.
na kuintroduce kwa bwana yangu, juu lazima kuwe haushibi kule, ndiposa unatafuta tusukari tusukari uiongezee.
Eh.
Eh.
Mm.
So unakuta pastor anakubefriend, anakuonyesha vile mnaweza fanya ndoa yenu ikuwe tamu, tunawaponya, wanaenda kufanya maisha yao, wanaendelea na maisha yao.
Ehe. Mm.
Are you seeing
Mhm.
I get that wisdom.
that wisdom? Very wisdom, not to destroy, na
Aha.
Ehe.
sio kuprotect each other.
Ehe.
Aha.
By the way, ni vizuri ujue hivi, hatuna secretary ati wa kuvet watu.
Mm.
Tuseme kuna mama anataka kuona pastor, ati lazima ni muvet.
Mm.
Ni hatuna hiyo.
Mhm.
Mhm.
I trust this man that kama wako na mtu ambaye ni mwanamke hawawezi pita kwa maongeo, na yeye ananitrust.
Mm. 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 Mm.
Tukiongea na mwanaume, hata nikifanya counseling, hatuwezi tukapita maongeo.
Mm. Mm.
Okay. Kwa hivyo nina swali.
Thank you.
Kwa hivyo pastor, sometime inatokea situation kwamba unakuta kwamba unatongozwa. Mwanamke anakutongoza ama
This man is very handsome. Hey.
Ah, mtu yote ambaye Mungu amempatia urembo lazima unakuta ya kwamba kuna watu wanafikiria vingine, na inakuanga hivi wakati unasaidia watu, anybody you help they tend to love you.
Yes.
Hata saizi, hata wewe nikusaidie, ulikuwa kwenye shida, utasema "Ah, ah, na huyo mchungaji nafikiri ni tofauti."
Wow. Mm-hmm.
Kwa hivyo unakuta ya kwamba upendo wako unaongezeka na your attachment kwangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ninajua ya kwamba kuna mipaka lazima niweke, sababu pia ni lazima nisaidie watu bila unafiki, bila kuogopa na bila kuonyesha ya kwamba labda ninawashuku.
It is true. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Maana pia ukifanya hivyo hautaweza kuwasaidia.
Aha.
Saidia vilivyo.
Okay.